Ukristo sio maisha ya nini? Ya kanisani. Ukristo ni maisha ya kila siku, kila saa, kila dakika. Kwa mfano hapa tulikuwa tunakiri mambo katika maisha yetu. Hakuna mahali rahisi kukiri maneno ya imani kama kanisani. Very easy. You are supposed to be doing this ukiwa huko. Unapaswa kuwa unafanya hivyo ukiwa wapi? Huko. Nyumbani, mwenyewe, njiani. Sio tatizo. Wakisema unaongea mwenyewe, don't mind. Hakuna mtu anakupa hela hapa duniani. Bure tu, si ndio? It is your life. Speak the word of God. Uwe njiani, kwenye mwendo kasi, uwe umepanda kwenye bodaboda, sema unaongea na sana, naongea mwenyewe tu. No issues. Hallelujah. Bwana akikuona kichana wewe unajua sio kichako na tatizo. You know what you are doing. Hallelujah. So sema maneno ya Mungu wakati wote. Weka huo utamaduni. Napenda kuongea mwenyewe, naongea. Mara kadhaa sasa, unaongea na nani? Sasa naongea mwenyewe. Naongea mwenyewe. Naongea tu, nasema, nasema, nasema na ulimwengu wangu, nasema mambo ninayotarajia, nasema. Ninajua nguvu ya maneno. Maneno hayako bure na hayaendi bure. Maneno yanaishi, maneno ni silaha katika ulimwengu wa roho. Glory to God. So Mkristo anakuwa na hekima anapojua kutumia vizuri kinywa chake, anapojua kuweka maneno ya Mungu au neno la Mungu katika kinywa chake. Ukili, anapokiri neno la Mungu, huyu anaanza kupata experiences ama uzoefu wa ushindi wa neno la Mungu live katika maisha yake. Hallelujah. You know, the reason God has given us his spirit, sababu Mungu ametupa roho wake ni ili tupate uzoefu kutoka kwenye maarifa ya ufunuo tunayopokea tunapojifunza, kwamba Mungu habaki hadithi katika maandiko, wala neno lake halibaki kama masimulizi, bali tunaona utendaji wa kiungu kwenye maisha yetu live. Ni pale ambapo tunajua tunayo deposit, tuna uwekezaji wa Mungu ndani yetu, na kwa namna hiyo tunaamua kuliweka neno kwenye kinywa chetu, vinywa vyetu. Tunapotamka tunaanza kuona utendaji wa Mungu kwa dhahiri. Glory to God. Hallelujah. So wakati mwingine mtu anasema okay, nimekuwa nasema lakini sioni mambo yakitokea. Nimekuwa napokea nabii lakini sioni mambo yakibadilika. Unafanya nini wakati kile ambacho Mungu amesema hakitokei katika, haukioni kwa macho katika maisha yako? When you don't see what God has said in your life, what do you do? Hatuna alternative. Mwambie jirani yako hatuna alternative. Mwambie hatuna plan B. Mwambie tena. Hakuna nini? Plan B. You pray to see it happening. Unaomba unaendelea kuomba kuona kwamba yale Mungu amesema yanakuwa na yanaonekana katika maisha yako. Unaendelea kuomba. You pray to see. Hallelujah. Tuna neno la Mungu, tuna nabii ambazo zimetangulia juu ya maisha yetu. Tuna matamko na matamshi ambayo wakati mwingine mchungaji ametamka juu ya maisha yako. Manabii zozote au neno la Mungu ambalo limetamkwa juu ya maisha yako ni prayer point. Nimesemaje? Ni nini? So hauendi kulala akasema Mungu alishasema, Mungu akisema nani wa kupinga? You don't go and sleep. Niwahi kuwapa mfano wa mama mmoja kule Uganda, ambaye nabii wa Mungu alisema juu ya maisha yake. Akamwambia kwamba Mungu anasema ya kwamba utateuliwa kuwa IGP katika taifa hili. IGP ni Inspector General of Police, mkuu wa majeshi ya polisi, si ndio? Sijui kule wanaita nini, lakini cheo kilikuwa hicho, anakuwa mkuu wa majeshi ya polisi. And that woman was very happy kwa sababu alikuwa anajua ana track record ya nabii. Nabii ilikuwa maneno hayadondoki tu katika kinywa chake, akisema mambo yalikuwa yanaonekana yakitimia. So she was very happy, akaita jamaa na marafiki katika nyumba yake na wakafanya furaha na sherehe kwamba Mungu amemwandika kwa hakika ya kwamba yeye ni IGP katika taifa hilo. And that was good, okay. Lakini kuna utaratibu katika kila taifa, na nafikiri taifa lile labda tofauti na la kwetu ni kwamba unapofanyiwa uteuzi na rais katika nafasi nzito kama hizo, majina ya wale walioteuliwa yanapelekwa bungeni for vetting.
Vetting tunaelewa maana yake, yanafanyiwa namna fulani ambayo sasa wathibitishwe kazini, wathibitishwe kwenye hizo ofisi. Si kwamba wanahoji sana mamlaka kwa nini rais, no, ni utaratibu wa kikatiba wa kuwahoji, wa kuangalia wale watu, kuwauliza, kuwasaili namna fulani, alafu kuwathibitisha. Haleluya. Tuko pamoja eh? Thibitisha uteuzi wa rais katika nafasi zile. Amen, amen. Are you here? So mama akapata mwaliko, barua kwamba afike katika kamati ama afike katika bunge aweze kufanyiwa vetting. Mama akasema, mimi Bwana amesema nitakuwa IGP. Bwana akisema nani anaweza kupinga? Haleluya. Ikiwa Mungu mwenyewe amesema mimi ni IGP kwenye nchi hii, nani anaweza kupinga? You see that? So hakwenda kwenye vetting kwa sababu Mungu amesema na jina limetoka. Unajua pia Mungu alisema kabla, alafu na uteuzi umetokea. Kama ile PDF ya Mama Samia Suluhu Hassan amemteua. Unafahamu ile PDF inatokaga ile. Kuna wiki yote imetoka ile watu wanachungulia majina pale. Vitengo vimetolewa. So jina limetoka. Anasema kama Bwana, kama nabii wa Mungu alivyosema imekuwa, si ndivyo? Nimeteuliwa. Nani anaweza kufuta? God is in control. Yehova Yawe akisema, nani anaweza kubatilisha? So mama aliendelea shughuli zake na hakwenda bungeni. So nasikitika kusema kwamba ni bahati mbaya kwa sababu hakuwa IGP. Hakuwa nini? IGP. Yeye alifikiri kwamba Mungu akishasema imeisha. Lakini ukweli ni kwamba Mungu akisema, wanadamu wana kazi na neno ambalo Mungu amesema. Like anachokisema. Kama mambo hayo ni ya kutokea duniani, labda saa nyingine. Kama mambo hayo ni ya kutokea duniani, when God has spoken his word, wanadamu wana kitu cha kusema na kile ambacho Mungu amesema. Wana kitu cha kufanya na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo usibaki unashangilia tu na kusherehekea kwa sababu maneno na matamshi mazuri yamesema juu ya maisha yako. Ukitamka maneno juu ya maisha yako, yachukue na ukafanye nayo vita vile vizuri vya imani katika maombi. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo namna hiyo kwamba maneno yale unabii, asema pigane vita vizuri vile kwa yale maneno yale unabii yaliyosemwa juu yake, ayo aweji war pamoja nayo, afanye vita. Kwa katika eneo la prayer unaendelea kusema maneno katika mstari ule. You continue to speak the words along those lines. You continue to pray along those lines. Unaendelea kuomba na kusema katika namna hiyo. Maana kwa lugha nyingine, Mungu alisema ili wewe useme. Amen, amen. Mungu kusema maana yake anakuonyesha kwamba huu ni mpango wangu. Hili ni jambo ambalo unaweza ukalichukua, hili unaweza ukalipata. Na wakati mwingine wewe unaweza kusema hapana, silitaki. Kwa sababu bado wewe Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Una choice ndani yako. Mwanadamu amepewa heshima na Mungu ya kwamba anaweza kuchagua nini anataka kwenye maisha yake. Haleluya. Mambo kama haya, sijui kwa IGP, kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, unaweza unabii ukatoka. Na wakati mwingine unabii unapotoka, nataka mambo haya tuwe tunajifunza wakati mwingine, labda wakati mwingine tutapata wakati mzuri tunajifunza vitu hivi. Kwa sababu wengi wanashindwa kuelewa nature ya matamshi ya kiungu katika vinywa vya watumishi wa Mungu ama ndugu katika kanisa wanaposema maneno juu ya maisha yako. Kidogo panakuwa na changamoto. Wengi wanafikiri kwamba unabii unapotoka haubadilishiki, au neno linaposemwa katika roho halibadilishiki. Si kweli. Wengine wanafikiri neno likisemwa basi ni kama muhuri wa moto, imeandikwa haupinduki. Ingekuwa hakuna kupinduka ingekuwa rahisi sana. Yoyote Mungu amesema, sisi ndio tunalala tu. Tunasubiria yakae tu. Lakini haiko namna hiyo. Amen, amen. Amen, amen. Kuna mambo yanasemwa juu ya maisha yako kukujulisha hali ambayo itatokea mbele yako. Hiyo hali inaweza kuwa mpango wa Mungu ama sio mpango wa nani. Kwa hiyo maana yake umepata advantage ya kufahamu kabla what will happen. Kwa ni duty yako kujua hii ni mpango wa Mungu kwenye maisha yangu au la. Na kama sio, it means you stand in prayer na unatangua hayo. Amen, amen. Kwa mfano, Nabii ama kuhani Eli. Eli yalitamka maneno juu ya maisha yake, si ndivyo? Palikuwa na changamoto na huduma yake na nyumba yake, na nabii akasema naye. Eli akasema, yeye ni Mungu Bwana. Yeye kama amesema itakuwa mimi nitafanya, basi anafanya lile aliona vema kufanya. Na maneno aliyosema sio maneno matamu juu yake. Je, ni Mungu alikuwa anataka kumpiga Eli? No. Lakini Mungu anaonyesha kwamba hukumu hii inakuja juu ya maisha yako kwa sababu ya makosa haya na haya. Kama ana akili timamu, maana yake anaenda sehemu ya nini? Ya prayer. Maana kukuambia ni upendo. Sijui unaelewa anachokisema. Mungu kusema jambo ama hukumu fulani ama jambo baya ambalo unaweza kutoka kwenye maisha yako, haina maana anataka utembee katika hayo. Maana yake anataka ubadilishe, kwa sababu wewe una funguo za kubadili mambo katika ulimwengu. Wewe ni wakala na mwakilishi wake duniani. Kwa mamlaka aliyokupa unaweza kubadilisha hali na mazingira. Tuko pamoja ndugu zangu? So Eli akaacha tena mambo hayo yakawa, lakini alikuwa na nafasi ya kubadilisha. Sababu mfano wa watu waliobadilisha, Isaya ni nani? Hezekia katika maandiko alibadilisha. Nabii wa Mungu, major prophet leo angekuwa anamuita Isaya, au sio bana? Major prophet, glory to God. Katika taifa la Israeli Isaya amekwenda kwa mfalme Hezekia akamwambia, Bwana asema tengeneza mambo ya nini? Ya nyumba yako, kwa sababu hakika yako unakufa. Unaonaje hiyo message? So itategemea mtazamo wako, kuichukua kama message ya upendo ama kuichukua kama message ya Mungu ambaye hakupendi. Na hivyo sema okay, sawa, sasa nitafanyaje bwana? Yesu ni mkuu bwana, Yesu ni mbabe bwana. Mimi si mtu tu, sasa nimekosea, kwa ndio ameona sasa kwani wangapi wanakosea? Kwani mimi wa kwanza kukosea? Poa tu. Utakuwa mjinga. Mungu mapenzi yake ni mtu apone. Mungu ni pro life. Mungu mapenzi yake ni uzima, wala sio magonjwa, wala sio maumivu, wala sio mauti. Mungu mapenzi yake sio mtu apotee, mapenzi yake uishi ufanye mapenzi yake. Amen, amen. Kwa hiyo maana yake message yoyote inayokuja ambayo iko kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu unayoyajua wazi kwenye neno lake, maana yake unataarifiwa ufanye kitu na hiyo information. Unajulishwa ufanye kitu na hiyo taarifa. Ndio naambia siku zote, issue sio watu wengine wanasema nini kuhusu wewe, wewe unasema nini kuhusu wewe. Na hata si issue watu wengine wanakutazamaje. Watu wengine wanapata shida sana na watu wananionaje, watu wanatazamaje. Na watu hawa ni watabaki katika ile klasi ya watu ambao kufyatuka na kuwa majiant au kufanya vitu vyenye kuacha alama na impact kwenye maisha ya watu wengine itakuwa ngumu sana. Kwa sababu kila wakati unapotaka kuwaza watu watasemaje, utavutwa nyuma. Why? Kwa sababu society is a very poor bad judge. Jamii ina hukumu wakati wote wrongly. Watu wanasema nini kuhusu wewe sio tatizo. Watu wanawaza nini kuhusu wewe sio shida. Wewe unajitazamaje? Na wewe umepewa neno la Mungu, jitazame kwenye hilo. Imagine, inawezekana ungeweza kuvutwa ujitazame kwenye ukoo wako, lakini Mungu amekupa kicho bora, ujitazame katika sura yake mwenyewe. Ujitazame katika neno lake mwenyewe. Glory to God. Kwa neno linapokuja maana yake do something about it. Linaweza likawa ni mapenzi ya Mungu kabisa ya kupendeza na ukamilifu. Inawezekana ikawa si mapenzi ya Mungu. Kwa maana yake ubadilishe hilo jambo. Hezekia akaambiwa unakufa. Akasubiri tu nabii huyu mleta taarifa mbaya aondoke. Amen, amen. Huyu nabii ambaye leo ni mleta habari mbaya aondoke. Wakati Isaya anaondoka, the man knew his God. Kuna faida kumjua Mungu. Haleluya. Kuna faida kumjua Mungu. Ndio maana watu ambao wana ujuzi wa Mungu wao huwezi kuwakuta wana yaani wako shattered, yani kama sijui nini, anaona dunia imeisha. No, no, no. When you know whom you are serving, you know where to run to. Amen, amen. Unajua wapi pa kukimbilia wakati wa shida, wakati wa adha, wakati wa kukanyagwa kanyagwa, unajua wapi unaweza kukimbilia na wapi kuna msaada wako, na unajua kwamba ana usongo kabisa wa kukuokoa. So Hezekia akageuka akamwambia Mungu, akamwambia watu walio makaburini waliokufa hawawezi kukusifu. Hiyo sio hoja. Unajua Mungu anapenda engagement. Yeye mwenyewe anasema njoo tuhojiane. Eleza mambo yako nikupatie haki yako. Alafu wewe umekaa kimya. Tunawaambia, nawaambia tena ndugu zangu, Wakristo wanaoongea ndio Wakristo wanaoshinda. Mungu hana ile kusema nimeshatompa sana, anataka tena, ngoja na wengine ni watu wapi. Mungu haishiwi, Mungu ana gubu, Mungu ana choyo, Mungu ni mtoaji tu. Wewe nenda sema mambo yako. Mwambie jirani yako sema mambo yako. Watu kwenye maandiko wamemshawishi Mungu. Sasa wewe chukulia hivyo kumshawishi. Vyovyote unavyoweza kusema umemshawishi, umembadilisha akili, poa tu. Yeye anataka.
Haleluya. Anataka mwanadamu aseme na yeye. Sema. Kumbuka Ibrahimu anasema na Mungu. Isn't it? Sodoma inaenda kuangamizwa, si ndio? Mungu anasema jambo hili litokee, sijamwambia Ibrahimu rafiki yangu, na ninajua atawafundisha watoto na vizazi vyake. Atawafundisha kumcha Bwana na nini na nini. Sasa ngoja nimwambie Ibrahimu. Kwa maana yake Mungu anapenda engagement na wanadamu. Mungu anapenda kufanya kazi na wanadamu. Toka mwanzo he works in a company. Anapenda kufanya kazi na company. Hapendi kutembea solo solo, kufanya solo solo tu peke yake peke yake. So anamtembelea Ibrahim, anamwambia Ibrahim, naenda kufanya jambo moja mbili tatu nne. Ibrahim anaanza kubargain na Mungu. Haleluya Bwana, pakiwa na watu 50 wenye haki katika mji, je, Mungu mwenye haki wa dunia hii ataangamiza? Sawa, pakiwa na 50. Hapana, sitaangamiza. Haleluya. Tuko pamoja? Lakini kichapo kilikuwa kinaenda kutokea au kilikuwa kitokea? Siku inaenda kutokea. Au hukumu inaenda kutokea. Bila kujalisha kuna 50, kuna 10, kuna 20, kuna 1, ilikuwa inatokea. Kwa hiyo conversation ilikuwa inabadilisha mambo. Anasema tena, je, wakiwepo sijui 30, wakiwepo Ibrahim bwana akaishia mahali. Imagine. Akaishia mahali. Angesema basi akiwepo hata mmoja. Mwambie jirani endelea mbele kwenye mazungumzo na Bwana. Sema na kusema na kusema. Leta hoja zako. Eleza mambo yako upate haki yako. Kwa Mungu anachotaka unataka nini? Yaani swali lake ni wewe unataka nini? Amen, amen. Issue sio wewe unataka nini? Kwa sababu katika mapenzi ya Mungu kuna matakwa yako, kuna mapenzi yako. Kwenye mapenzi ya Mungu kuna mapenzi yako ndani ya mapenzi yako. Wewe unataka nini? Ukijua mapenzi ya Mungu ni uzima, ni utele. Kwa Mungu, je, Mungu anataka niwe na dhiki? Hapana. Je, Mungu anaweza kufurahi tu nikiwa na utele? Hakuna shida. Unataka nini? Haleluya. Eleza basi, njoo tuhojiane. Ibrahim akasema akaishia mahali. Lakini Mungu alikuwa anaendelea kwenda naye. Mwingine nani? Moses. Mungu akamwambia Musa, sasa hebu nipishe hivi, pishe hivi. Niangamize watu hao wote afu wewe nitafanya wewe utainua kizazi katika wewe. Watu hawa hebu mimi nimalizane nao kabisa. Watu wasio na imani, watu ambao wananidhalimu mara zote hizi katika jamii. Na malizana nao. Haleluya. Tuko pamoja? Moses akasema, Bwana, watu watasemaje? Kwamba Mungu anazungumzia jina la Mungu eti kwamba wewe umewaokoa watu kule kwa nguvu na mbwembwe nyingi. Yaani unajua matukio zile show zilizopigwa kule Misri. Umepiga show zote alafu uje uangamizie wapi? Sasa itakuwa fedhea mzee. Anampanga Mungu. Haleluya. Alafu bwana nimekusikia. Nimeje? Nimekusikia. Kwa hiyo Mungu aligeuza ufahamu wake, akugeuza ufahamu wake. Chukulia hapo hapo hapo, tusiende mbali sana. Tusichimbe sana. Hapo hapo tu. Amen amen. Je, ali change mind au change mind? Eh? So ndio nikuulize. Nani anaweza kumfanya Mungu ka change mind? Eh? A man, isn't it? Sasa tuache kwamba je, ni kweli Mungu ana change mind au la? Tubaki hapo hapo tu kwamba nani ana change Mungu mind? Kwa ushahidi wa hayo maandiko. Haleluya. Tuko pamoja eh? Conversation. Anyway, bottom line ni kwamba Mungu anataka converse, anataka kuzungumza, anataka kusikilizana, anataka kuona unaonaje mpango wake, anataka kujua wewe una play part namna gani, anataka kushirikisha. Ndio baraka tuliopewa, kushirikishwa kwenye mpango wake. Amen amen. Kushirikishwa kwenye kazi yake. Hiyo ndio heshima. Hapo sema akawabariki, maana he welcomed them in his own plan. Akawabariki. It means to welcome. Maneno mazuri yanasema kwako unakaribishwa kwenye kazi yake. Kwa mwanadamu amekaribishwa, ni partner na Mungu. Wakorinto, kitabu cha Korinto, Paulo anasema ya kwamba tu watenda kazi pamoja na Mungu, si ndio? Workers, co-worker, co-laborers with God. Kwa Mungu anafanya kazi yake duniani, anafanya kazi na watu. Na watu wenyewe ni sisi. Haleluya. Kwa jione katika thamani hiyo kwamba wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Una nafasi ya kufanya ya kuimpact, kuchange mambo duniani kwa jina lake. Amen. Kwa utambulisho wake ndani yako. Haleluya. Kwa Ezekiel akamwambia, Ezekiel akasema, bwana, walio wafu hawawezi kusifu.
Walio makaburini hawawezi. Akamwambia nipe miaka 15. Aliomba miaka mingapi? 10, 15. 15. Aliyetamka miaka ni nani? Mungu alifanya nini? Alimwambia hamna hiyo mingi sana. Angeomba 40. Kwa nani anaweka limitation? Now you know better. Sisi ndio tunaweka limitation. Na mara kadhaa wakati mwingine kwa ufinyu wa kuona kwetu tunamlimit, tunamfungia Mungu kwenye box, hiki hawezi kufanya. Hey brother, kuna watu wanajua anaweza kufanya na wanatembea naye. Ni wakati kama umekuwa unaenda na Mungu maili moja, nenda naye 10. Amen, amen. Zikiisha 10, anza kwenda naye 20. Fanya mazoezi ya imani. Glory to God. Usimfungie Mungu kwenye box kwamba unajua kwa hali nilionayo, kwa kiukoni iliyotoka, hata hapa atakuwa Mungu amenisaidia sana. Toka tena kwenye hiyo mipaka. Ongeza tena. Huyu mtu akaomba miaka 15 na Mungu akampa. Kwa maana yake mpango wa Mungu alikuwa mauti. Mungu anataka aishi. Mungu anataka afanye kazi yake, sababu hakuna faida kwa Mungu mtu anapokufa. Kuna faida kwa Mungu mtu anapokuwa hai na anatenda mapenzi yake. Kwa huyu mtu ameomba miaka afanye kazi ya Mungu. Asa, hii ni deal. Kama unataka kuishi afu ufanye kazi yako. This is a win-win situation. Au sio bwana? Au sio bwana? Win-win what? I win, you win. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ya kumzuia bwana mauti kwa ajili yako, kwa sababu wewe unaenda kuishi kwa faida. Kwa maana yake hoja iliyopeleka Hezekia sio kwamba nipe tu nikae tu, nataka tu niongezee muda. Hapana. Kila dakika na mwaka katika maisha yako unapaswa kuwa na faida kwenye ufalme. Unapomwomba Mungu akuongeze miaka ili uone unafanya nini. Ndio swali la msingi. Kwa nini Mungu akupe mwaka mwingine duniani? Kwa wakati mwingine hoja ndio, Bwana, naona kama mwili wangu unanisumbua sana. Nina hoja mbele zako, nina mambo ya kusema. Katika hali hii na hii siwezi kutumika sawa sawa. Ni watu wenye nguvu na afya kamili tu wanaweza kutumikia sawa sawa. Ninaomba afya kamili, ninaomba nguvu kamili. Unasema okay, hii ni hoja. Sasa kikweli huyu alikuwa anaumwa, hatupigi kazi. Haleluya. Wewe ukiwa Mungu unafanyaje? Ameleta hoja mtu. Na ukiangalia anamaanisha huyu kupangi pangi tu. Ni jembe, anataka kufanya kazi. Hata kama mimi ni Mungu bwana. Haleluya. Huyu nampa. Sababu wapo watu wengi wanazura humu duniani tu. Wana nguvu zote, wana kila kitu, wana resources na wanatumikia miungu mingine. Kama anapata mtu mmoja anasema, Bwana nitie nguvu tu, mimi niko hapa kutumikia, nitie nguvu tu. Naachilia nguvu. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja. Kwa nani anaweka limitation? Mtu. Kwa maneno ya unabii yanapokuja kwako hayana maana kwamba ni final. You can change it. Na maneno ya unabii yanapokuja kwako haina maana ya kwamba yatatokea whatsoever. No, you have to pray about it. Kama umejua hakika haya ni mapenzi ya Mungu yametamkwa juu yangu, nenda kaombe, uwe unaomba along those prophecies. Be praying. Kwa hiyo Mungu amesema tuna double na hatuoni tukidouble. What do we do? We continue to pray to see that. Tunaendelea kuomba kuona hiyo huku tukifanya kazi. Hatulali tukisubiria kwamba tutakuwa tunaongezeka maradufu wakati tumelala. No, tunaendelea kusema na watu injili huku tunaomba. Tunafanya injili, watu waongezeke. Tunaendelea kufanya injili huku tunaona. Sasa Mungu ulisema, neno lako ni hakika, wewe ni mwaminifu, mambo haya yanatokea. Ninaona unabii ukitimia, ninafungua milango, unaomba, unatumia mamlaka yako zaidi. That's how we do with the prophecies. Sababu unaandika ndio hiyo, sio injili unasema wow na teach. Sababu naandika maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yako ni ili ufollow through, ufuatilie kwa maombi. Moja jirani yako, una nabii, una daftari ambalo umeandika nabii zako, umeandika mambo ambayo Mungu amesema juu ya maisha yako. Unalo daftari, unayo notebook, una mahali wewe hata kwenye gadget yako mahali umetenga mahali vitu Mungu amekuwa anasema juu ya maisha yako. So if you don't have that, manake kwamba wewe yatokea yasitokee sawa. Yaani wewe manake maisha hayakuna kitu kinacho, hamna kitu unachokichuchumilia kiwe, wala hakuna neno linalo guide kwamba unaenda kufika mahali fulani, unaelekea mahali fulani. Have that place where you put the word of God. Unaandika neno la Mungu, unaweka yale mambo, alafu unakuwa labda unapitia tena, unaangalia, unaona okay, hii imeenda, hii bado, unaongeza, unapangilia prayer, unaomba zaidi. Maisha yako mikononi mwetu wenyewe, ndugu zangu. Do you understand what I'm saying? Maisha yako nini?
Mikononi mwetu. We have to pray. Tuweke neno la Mungu kwenye vinywa vyetu na kusema na kusema na kusema. Ni kusema na kusema na kusema. Ni kutamka na kutamka na kutamka. Ndivyo walivyoishi watu katika Agano la Kale. Imani yao ilikuwa inaongea. Wanasema kile Mungu amefanya, wanasema kile Mungu amesema, wanaendelea kusema na kusema. Hebu sema, nitasema na kusema katika jina la Yesu. Nitaomba na kuomba. Njia nabii zote zimesema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Sometimes watu wanaona mambo katika maisha, mambo fulani katika maisha yako ambayo sio wewe unayoyataka, usiwachukie kwa sababu wamesema. Naomba hili ulielewe vizuri sana. Kwa sababu most the time unapoanza kufight spirit of prophecy, unajifungia mlango wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Don't fight the spirit of prophecy. Hallelujah. Ndugu wanaposema katika roho, unajua ulimwengu wa roho ni mpana sana, na si wakati wote tunaweza tukaona yote au kujua yote. Tunafahamu kwa sehemu tu, si ndio eh? Sasa mimi naweza nikafahamu kwa sehemu tu, nikaona kwa sehemu na kusikia kwa sehemu juu ya mambo fulani kwenye maisha yako. Mimi nisijue kama wewe unayataka au ya, lakini mimi ninaona kile ambacho kinatokea. Inawezekana kinachotokea si mpango wa Mungu kwako. Inawezekana ambacho kinaonekana kitatokea si unachokitaka wewe, isn't it? Lakini ndicho nakiona. Wewe unatakiwa kwanza upokee kwa upendo mkubwa, kwa sababu mtu kufungua kinywa chake na kusema juu ya maisha yako amekupenda. Hivi kipi ni kitu rahisi? Kuongea na mtu au kukaa kimya? Niambieni. Hasa katika mambo ambayo ni ya roho, ambayo watu wanaweza kayapima wakayachunguza, kipi ni rahisi? Kuongea ama kukaa kimya? Kwa sababu watu wengi, hakuna mtu anapenda mishale, hakuna mtu anapenda abezwe, hakuna mtu anapenda aonekane amekosea, ameona vibaya. Wengi hawapendi namna hiyo. Kila mtu ana pride yake, ana namna anataka heshima na thamani fulani. Kwa mtu anapokaza moyo, anajitia nguvu, anasema na wewe juu ya maisha yako. Brother and sister, whether he or she has missed it, pokea with the reverence. Pokea kwa unyenyekevu. Nimesemaje? Pokea kwa nini? Kwa unyenyekevu. Amemisi leo, kesho atapatia. Huyo ni asset kwako. Hallelujah. Don't discourage a spiritual prophecy. Usi discourage, usivunje moyo watu kusema neno kwenye maisha yako. Hawajui sana kuhusu wewe, wewe ndio unajua. Kwa hiyo wewe cha msingi, wewe ndio utajua unaenda kufanya vipi na lile neno. Hallelujah. Sasa nimewaambia nataka. Sasa sawa, hujatuambia unataka. Wewe ni shughuli yako kudili na hicho ulichosikia. Amen, amen. Kwa sababu inawezekana utake, lakini adui amepanda hicho kitu. Na mimi nimeona, sikujua ni adui wala ni Mungu. Mimi nafikiri ndio mapenzi yenyewe ya Mungu, ama nafikiri ndio wewe unataka, kwa unaleta neno kama uthibitisho usikie raha kwamba jambo hili linatimia kwangu. But you know better. Ilimpata Paulo wakati katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Glory to God. Sasa sio somo langu, afu tunakula faida hii. Hebu tuendelee. Hallelujah. Amen, amen. Ilimpata nani? Paulo. Wale watu wanampenda kweli. Wakaanza kutoa unabii na walikuwa wanaona kweli kweli, wala hakuna chenga. Anasema huyu mtu anapoenda kule Yerusalemu anaenda kufanyaje? Kupata vipigo na kuteswa na kudhikishwa, kufungwa, kufanyaje? Kwa hiyo wao wanaona hivyo na wanamsihi sasa asiende. Tuko pamoja? Kwa sababu wanaona mbele kuna nini? Adha, kuna mateso Yerusalemu. Kwa hiyo wanamsihi asiende. Lakini Paulo yeye mwenyewe muhusika anajua zaidi, kwa sababu yeye ndo muhusika wa ile mission, na Mungu amekuwa akisema naye na ushahidi wa Roho nao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ule ni ushuhuda tu, ama ni habari ambazo kweli zipo zatokea, lakini haina maana asiende. Tuko pamoja? Agabo alikuwa na hekima zaidi kuliko wale waamini wa kawaida. Nabii Agabo yeye alisema na kuanza kutafsiri. Yeye alisema kinachoonekana. Sasa kwenye mshipi huyu, haya ndio mambo yatakayomkuta. Sasa habari ya hatua gani anachukua, alimwachia mwenye nini? Mwenye mshipi. Ambaye habari zimesemwa juu yake. Kwa hiyo ndio atajua kwa roho wa Mungu anaenda ama ndio anasema. Unaona hiyo mambo hiyo? Ndio na pia ukiwa katika shule ya mambo ya roho, usipende kwanza kutoa maelekezo kama Mungu hajakupa maelekezo. Amen, amen. Wewe sema ulichoona, ishia hapo. Sema ulichosikia, ishia hapo. Sio Nimeona. Kwa hiyo sasa mpendwa, fanya who sent you? Nani amekutuma uanze kutoa nini? Maelekezo. Maelekezo mengine inawezekana ni kazi ya mchungaji wake, ndio vile amuelekeze. Baada kwamba kuna mambo haya. Je, hapa nielekee uelekeo gani? Labda ni kazi ya mchungaji wake. Au yeye mwenyewe ambaye unasema naye ana upande, ana kipande kingine ama ana ufunuo mwingine kwenye hayo mambo ambayo wewe huna. Wewe una piece ambayo ni robo ya unabii uliotoa ule robo ya ufunuo. Yeye ana tatu ya nne. Umeleta robo. Nani atakuwa na picha zaidi nini kiendelee? Mwenye tatu ya nne nyingine, si ndio? Wewe una portion tu, yeye ana kitu kizima. Kwa unapopeleka umepeleka mchango katika jambo kubwa ambalo tayari analo, ambalo lamkini alikuwa anasubiria tu vitu fulani hivi apate picha. Kwa ukimpelekea, anasema oh, thank you Lord. Now I see, now I know what to do. Yeye anajua cha kufanya. Ana ushuhuda wa Roho ndani yake. Taarifa zimekamilika, taarifa nyingine zaidi kuliko ambayo umetoa wewe. Kwa maana yake kumwachia mwenye mpokeaji wa unabii nafasi ya kuamua a cause, namna mwelekeo wa hiyo message ni vizuri kumwachia, sio kuanza kutoa maelekezo unless kiukweli usikie kabisa kwamba Bwana anasema fanya 1 2 3. Otherwise don't put your nose there. Usiingize pua yako pale. Nimeona hii na hii inatokea kazi kwako, kwa sababu nikwambie andika barua ya kuresign wewe. Ni kweli mashambulizi yanatokea kazini kwake, inaweza umeona vizuri. Unaweza kaambia tu umeona vyema. Haleluya. Lakini afanye nini? Hiyo sio wewe kunitami. Wewe kama kwa sababu kuna vurugu kubwa, acha kazi. Kuna wakati kuna vurugu kubwa na ndio sehemu ya kukomaa zaidi, au sio? Unatakiwa ukomae zaidi kwa sababu kukomaa kwako labda kutaleta jambo jema zaidi hapo kazini na kwako mwenyewe. Lakini kuna mahali inawezekana kuna shida hii bwana, kazini kwako inafukuta. Hakikisha kabla mwezi wa 7 utoke mapema kwa sababu kuna jambo baya zaidi linaloenda kutokea. That's okay kwa sababu tayari ujumbe una maelekezo. Hallelujah. Kwa unabii ni fluid. Nikisema fluid, yani unabii hauko solid rich kwamba umekaa hivi tu, yani ni hivyo tu. No, no, no. Unabadilika. Mambo yanaweza kubadilishwa. Mwanadamu anaweza kubadilisha hata kile ambacho Mungu mwenyewe amesema kabisa ndio mapenzi yangu. Mwanadamu anasema no na ikawa no. Mungu akisema mwanadamu anasema no. Do you understand? Aha. Kama ulikuwa uelewi ndio uelewe sasa. Je, itakuwa ni dhambi sio dhambi? Ni dhambi, lakini mwanadamu ameshasema no. Wewe ni watu wangapi wamekataa? Mungu ashapata vikwazo kibao duniani. Ndio unashangaa mtu anasema mimi naona kama kuna roho zinanifuatilia. Ukimuuliza kwa nini? Naona obstacles, obstacles. Nafanya mambo na obstacles. Brother and sister, Mungu mwenyewe anapata nini? Obstacles. Who are you? Eh? Very fast. Tangu kuumba misingi ya ulimwengu, obstacles ngapi Mungu amekutana nazo kwenye kazi yake na mpango wake? Yaani watu wanazingua tu. Anapeleka hivi, watu wanafanya hivi. Inabidi ainue tena kizazi mpango, atengeneze tena jambo, atafute tena mtu, arekebishe. Yaani watu wanagoma, watu wanazingua. Over and over again until Jesus asema nimekuja niyafanye mapenzi yako. Haleluya. Yaani ni mtu kwanza, yeye mwenyewe mtu. Aliona watu ikabidi yeye mwenyewe mtu. Haleluya. Go obstacles zipo. Obstacles zipo, vikwazo vipo. Hamna kulegea, komaa. Ulimwengu hautakuwa unacheka na wewe na kufurahia tu na kushangilia wakati. Komaa. Pambana, obstacles zipo. Mwambie nako obstacles zipo. Vikwazo vipo. Tuko pamoja ndugu zangu? Tumeelewana? Kwa unabii unapokea kwa upendo na kwa furaha na kwa unyenyekevu. Alafu wewe sasa nenda kashughulike na hiyo taarifa vizuri kwenye eneo lako la prayer. Don't discourage people who are bringing the word by the Spirit. Acha watu waseme katika, yani waseme, watu waseme, yani penda watu waseme katika roho. Kuna vitu utaokota, kuna mambo utapokea, kuna vitu vizuri utavipata. Penda, acha tu watu wazungumze. Alafu wewe ndio maana tunapambanua. Ndio maana tuna roho wa Mungu ndani yetu. Tunaweza kujua hiki ni changu, hiki sio changu, hii amepitiliza, hii iko sawa. Wewe hakuna shida. Wote tuko kwenye kujifunza. Kuongea kwa roho sio jambo ambalo hakuna aliye master 100%.
Do you understand? Eh? Na ukuaji ulitokea katika kanisa, watu wanabidi waruhusiwe kufanya mazoezi. Sasa unataka wafanyie kichwa cha nani? Hivi kinyozi anataka wafanyie kichwa cha nani kunyoa? Lazima kuwe mtu. Haleluya. Au mnampelekea mdoli? Bado lazima kuwe mtu. Ndio wale wafanyabiashara wa forex. Anakuwa na account zile wanaita nini zile? Demo account. Sasa wewe miaka miwili yote unafanya na demo. Bado ukija ukichukua live account unaanza tena. Yaani shule bado lazima, kama ni gari huwezi kuendesha toi, uchukue gari halisi. Amen amen. Baskeli zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba kama hujaanguka hujajua. Sasa sijui kama ilikuwa ni sentence ya namna gani ile, lakini kwamba kama hujaanguka huwezi kujua kuendesha baiskeli. Kwa hiyo kwamba uendeshe ukishaendesha ukaanguka ukajigonga kwenye masa, sasa umejua. Haleluya. Kwa ruhusu watakatifu wafanye mazoezi ya mambo ya roho kwenye maisha yako. Unaonaje hiyo? Wafanyie mazoezi maisha yako, wanafanya mazoezi katika mambo ya roho. So brother, I hear Agatha. Agatha. Who is Agatha in your life? Alafu kicheka huoni Agatha yoyote. Yes, hebu endelea, endelea, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Mpe nafasi, mpe ujasiri wa kuendelea kusema. Kwa sababu anaweza kamisi ya kwanza akapatia ya pili. Amen amen. Yes. Sasa unaanza tu, hakuna kitu kama hicho. Mpendo umeingia chaka. Inawezekana wewe ndio umesahau. Mara kadhaa kwenye maisha, katika mambo ya kutoa unabii kwenye maisha ya watu, we have seen a lot. Unaongea na mtu jambo, hapo wakati anakuwa totally blank. Anakuja baada ya siku tatu, hapo mbele ya watu ameconfirm kwamba hicho kitu haki. Baada ya kusema pastor samahani, yani unajua siku unaongea na nini, yani si hata nini na nini. Nini? Asema unajua ile habari ilikuwa ni kweli kuna hiki na hiki nilisahau. Mtu aliyeko hapa anaanza kusema wewe hii nimepiga chako. Sasa nategemea na watu, huyu ana moyo wa simba na moyo wa nini. Mwingine kisha amekosea mara ya kwanza, anayeyuka moyo, anatulia zake kimya na kesho akumbuki. Unaona hii kitu? Mwambie jirani yako, nipe nafasi. Fanyie mazoezi. Kwa nini bwana? Hapa mtu anakufa. Ndio maana tunajifunza discernment. Discernment maana yake ni kwamba kila Mkristo ana uwezo wa kupambanua. Ili wakati wote hata kama kilichoongelewa hakiko sawa, still uko salama, maana unaweza kupambanua. Amen amen. Kwa kanisa linaweza likakuwa pale tunavyokaribishana na kupokeana kwa upendo. People are speaking, unasimu, unaendelea kuomba, unaambia hii tuendelee kuombea vizuri, haijakaa clear. Tuendelee kuomba, mnaomba, mnaomba. As you pray in the spirit, things get more clear. Hallelujah. They get more clear. Tumeelewana? Kwa hoja yetu hapa asubuhi imekuwa ni nini? Mkristo anapaswa anafanyaje? Anasema. Anasema neno la Mungu juu ya maisha. Nabii zilizosemwa kwenye maisha yako unaziweka kwenye maneno. Unatamka, unakiri, unaomba. Unakuwa na sehemu yenye memory ya hizo, unaweka pale, unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea kuziombea, iliyokamilika unatiki. Unaendelea na nyingine. Hivyo ndivyo unavyoona maisha yako yakisonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. So, kipande chetu ni kidogo sana leo. Mwamini dhidi ya magonjwa na mapepo. Dhidi ya mapepo na magonjwa. Glory to God. Are you edified? Unajengwa? Okay, so hayo mengine nafikiri mbele huko Mungu atusaidia. Tutakuwa na masomo proper kabisa vizuri. Kwa sababu nafikiri tuna haja kabisa kujifunza kwa kina mambo haya ili kukua. Ili ufanyeje? Kukua. So mstari wetu wa msingi katika somo hili Marko ngapi? 16. Haya, tusome 1 2 3. Ngoja kwanza. Hebu tusome kwa kichwa. 1 2 3.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya
Ehe. Ehe. Hapo pana namna hapo. Haleluya. Hapo kuna mambo ya kushika nyoka hapo. Kabla ya kuweka mikono juu ya mgonjwa, kuna mambo ya kushika nyoka, kuna vile vya kuzuru na nini. Alafu ndio wataweka mikono juu ya mgonjwa na watapata nini? Afya. But you've done good. Haleluya. Umefanya vizuri sana. Unajua kuna maandiko yanapasa yawepo tu ndani yako. Yaani that's it.
Jenga tabia ya kuachia tu neno la Mungu liwepo ndani yako. Maandiko yawepo tu, yawepo tu. Yawepo tu. Yawepo tu. Sababu yanapokuwepo ni nguvu kwako wakati wote unaweza ukaachilia kwenye kinywa chako. Glory to God. Sio kila wakati lazima ukafungue kwenye Biblia. Na mtu kuna sehemu unajua kuna sehemu kuingia, ukiingia na Biblia tu tayari watu wameshakaa mkao defensive. Tuko pamoja, umeshakuona umeshika nini? Biblia. Kwa kuna sehemu uingie na Biblia. Unaingia wewe mwenyewe unajua tu amekuja jamaa hapa, mtaalamu fulani tu wa mambo labda ya uchumi na nini. Alafu naanza tu vizuri kuongea kama Yesu alivyoongea na mwanamke Msamaria. Hakujua kama anahubiriwa injili yule mama. Hakuelewa, kama mazungumzo tu. Naomba maji mama. Ah, unajua wewe Myahudi na wewe nipe maji. Ungejua maji ndio. Ni conversation. Amen, amen. Kwa hiyo unaweza kumhubiri mtu injili. Kwa nini? Conversation. Sasa kama neno limekaa, maandiko yamekaa, unayaachilia kama nini? Conversation. Wala hutaki kusema sasa nafungua kutoka kitabu cha Habakuki sura ya 5. No need for that. Wala hutaki kusema address ile anwani kwamba na Habakuki 5:7. Wala unasema tu neno lile unalitamka tu. Unaona eh? Unatamka tu. Unasema na mtu habari ya wokovu kwa neema kwa njia ya imani. Unatamka unasema. Sasa neno la Mungu lenyewe linashuhudia kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo inatokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Hapo haujaonyesha kama unafungua si Biblia au unasoma si kutoka wapi. You're just flowing. Lakini katika flow yako unaongea nini? Neno la Mungu. Sasa mtu yeyote akiwa katika kuonya kwake kama ni mahusiano, atoe kama mahusiano ya Mungu, neno la Mungu tunalisema. Glory to God. So nakutia moyo, ikiwezekana kila wiki. Niliona mpango kazi wa ndugu mmoja aliyoandikia ameandikia wanafunzi wake katika sehemu ile ya supernatural activities, amewekea mistari kule kwenye makanisa yetu ya zamani kuleta mstari wa moyo. Sababu mstari wa moyo maana yake wa kukalili. Haleluya. Wa kuweka ndani. Kwa amewekea verse kadhaa kwenye wiki hapo azishike hizo verse. I say, oh, this is good. So sometimes supernatural activities sio wakati wote mtu anaweza akapata nafasi ya kwenda akaenda kudili na kuponya wagonjwa au kufufua wafu, kutoa pepo, etc. na activities zingine. Hey, kuweka neno la Mungu ndani yako na ni supernatural activity. Hallelujah. So ametoa ile zoezi kwa mwanafunzi wake na nikaona ni kitu kizuri commendable. Hallelujah. So asema na ishara hizi zitafuatana hao waamini. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Alafu anaendelea pale mbele, kisha anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Afya. So we saw, tukasema ya kwamba Yesu katika kuongea namna hii, maana yake mamlaka ya mwamini yako katika picha. Mamlaka ya mwamini yako katika picha. Na ni mamlaka katika jina lake. Kwa sababu kwa jina langu. Amen, amen. Ni kwa jina lake. So whatever we do, chochote tunafanya ni kwa jina lake. Hii tumeshaweka ground vizuri sana kwamba chochote tunafanya hakitokani na sisi wenyewe, vitendo vyetu, bali ni kwa jina lake. Maana mamlaka yake ambayo sasa ilikuwa ya kwetu. Inherent. Hallelujah. So katika ufufuo wa Kristo Yesu tumejifunza na kuona ya kwamba muamini ana mamlaka yale yale ambayo Kristo anayo. Katika vitabu vya Injili Luka 9:1, Luka 10:17 tunaona Yesu alikuwa amewatuma wanafunzi wake akiwapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ulimwengu. Na wakahubiri ufalme wa Mungu, afu wapoze wagonjwa na kuwafungua waliofungwa. Si ndivyo? Yalikuwa ni mamlaka yaliyokaimishwa. We saw that. Mamlaka yaliyokaimishwa, it's like a power of attorney. Ni mtu kwenda kufanya kwa niaba ya. Maana kwa lugha nyingine, yule ambaye amekukaimisha anawajibika moja kwa moja na matokeo unachokifanya. So wewe unafanya kwa niaba tu, si mamlaka yako, kwa niaba tu. So wanafunzi wa Yesu kabla ya ufufuo walikuwa na mamlaka kwa niaba, wanafanya kwa niaba ya Yesu, like of a power of attorney. So katika ufufuo ni tofauti. Hasemi nimewapa, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Maana yake kwa basis ya mamlaka Kristo alionayo anatutuma kwenda kufanya kazi yake. Kwa sababu gani hasemi nawapa mamlaka? Kwa sababu katika ufufuo muamini amezaliwa na hayo mamlaka. Hallelujah. Tulizaliwa pamoja naye, isn't it? Yes. Hebu soma Warumi 8. Warumi sura 8. Tuanzie mstari wa 29. Fungua hapo kwa sababu utasoma wewe. Warumi sura ya 8 tuanzie mstari wa 29.
Warumi sura ya 8 tuanzie mstari wa ngapi? Wa 29. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Hallelujah. Glory to God. Are you getting it? Umefika hapo vizuri? Unaipata vizuri? Kwa hiyo Warumi sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Tunaweza kusoma? Tuendelee.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So hawa aliowajua tangu alifanya nini?
Aliwachagua.
Aliwachagua. Maana ndani ya Kristo ndio uchaguzi umefanyika. Wafanye nini? Wafananishwe na mfano wa mwana wake. So wale aliowajua tangu asili aliwachagua. So tangu mwanzo 1:26, 27, 28 alichagua tufananishwe na mfano wa mwana wake. Anasema tumfanye mtu katika sura na mfano wetu. Glory to God. So mwanadamu ndani ya Kristo ni image, ni sura na mfano wa Kristo. Okay, Kristo ni nani? Kristo ni sura na mfano wa Mungu. Isn't it? Okay, so anasema afananishwe na mfano wa mwana wake ili yeye apate kuwa nini? Mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. So neno mzaliwa wa kwanza, prototokos au prototokos whatever, neno hili katika Greek linaongelea kile ambacho ni kama design, a model ambayo unaifanya ambayo kwayo nini product zingine zote utakazozifanya zinakuwa na sura na mfano huo. Tuko pamoja? Si kama nimeeleweka hiyo. Yaani kwa mfano iPhone iko ngapi sasa hivi? iPhone ngapi? 17 eh? Yani maisha haya yako fair sana. Watu wanaweza kawa iPhone 17 wewe uko 7. Hamna shida. It is okay. Hallelujah. You are still a human being. So iPhone 17 walipokuwa wanafanya ubunifu, wanachora ramani yake, ile infrastructure, utendaji wake, nguvu zake, security itakuwaje, functionality itakuwaje na nini, ambazo zinaifanya iwe iPhone nini 17. Si ndivyo eh? So inazalishwa hiyo moja kama si prototype tuseme, si inazalishwa hiyo product moja, design hiyo, hiyo model hiyo, au sio bwana eh? iPhone nini 17. Then kinachofanyika sasa, zinaanza kuburuzwa, zinaanza kutolewa kwa ajili ya kupelekwa sokoni, sababu wote mnatakiwa mpate iPhone 17, au sio? Zinaanza kuzalishwa nyingi. Zote zinazozalishwa ukiziangalia na ile ya kwanza, ile design, ile model, zinakuwa kitu uwezo mmoja, si ndivyo eh? Utendaji mmoja, sura, muonekano, ndio inayofanya inaitwa iPhone 17. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu anapoitwa mzaliwa wa kwanza, iko katika sura hiyo. Sio kwamba wewe ni wa bilioni 3 sasa, kwamba alizaliwa wa kwanza Kristo, alafu unaangalia wa kwanza kwa nani? Mwizi msalabani, namba 2. Wa pili kuokoka, nafikiri hata labda tuseme Petro aliamini baada ya hapo. Kwa Petro namba 3, mzaliwa wa tatu kutoka kwa wafu. Hapana. Maana yake ni kwamba huyu mzaliwa wa kwanza ni model ambao wengine wote tunachukua namna yake. Tuko pamoja eh? Tunachukua mfano wake na sura yake. Kwa lugha nyingine, kama yeye alivyo ndivyo wengine wote waliozaliwa katika Kristo wanakuwa. Do you understand? Kwa hiyo same authority itakuwa sawa, mamlaka yale yale, umiliki ule ule, utambulisho mmoja, si ndivyo eh? Kwa kama alivyo yeye ndivyo na sisi tunakuwa. Kwa wote waliozaliwa katika Kristo Yesu wamechukua sura na mfano wa mwana wake, ili apate kuwa prototokos, apate kuwa mzaliwa wa kwanza, apate kuwa modo wa wengine wote wanaokuja baadaye. Kwa maana yake ndani ya Kristo kuna uzao mpya.
Au Mungu alifanya a new creation, uzao mpya, a new mankind, wanadamu mpya. Wanadamu ni katika Kristo Yesu. Huu wanadamu umefananishwa na yeye. Glory to God. Kwa apate kuwa mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Kwa sisi nasi tumetoka katika tumbo lile lile moja, tumbo la mauti. Tumezaliwa kutoka katika mauti, tumekuwa kama yeye, tumeshinda mauti, tumeshinda dhambi. Kwa hiyo tunahesabika ni washindi kwa habari ya dhambi, inahesabika tumekufa kwa habari ya dhambi, na pia tumepokea namna yake. Ndio maana maandiko yanasema tuwarithi pamoja naye. Warumi 6 unaweza kafika? Chap chap. Thank you. Warumi 6. Hallelujah. So Warumi 6 ukifika hapo tunaanzia na mstari wa 4. Au kwa utamu wa neno tuanzie mstari wa 3. Hallelujah. Neno ni tamu sana. Hebu tuanze 1 2 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tukabatizwa katika mauti yake?
Ehe. Ehe.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Ngoja, mnasoma na nini? Soma kwa upendo. Naelewa nikisema soma kwa upendo. Maana yake usikimbie sana huku unaona wenzio wamebaki, usibaki sana wakati wenzio wameenda. Yaani tuna synchronize. Glory to God. Na tuna roho Mungu. Sisi sote tumenyeshwa roho mmoja. Kwa hiyo tunaweza kusynchronize. Kuna divine connection ya maana tu hapo. Hallelujah. Umefika?
Yes.
1 2 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa kwa ubatizo Yesu,
Ongeza sauti.
tulibatizwa kwa mauti yake?
Ehe.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ehe. Aha.
Tukijua neno hili, kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Glory to God.
Haleluya.
Tukijua ya kuwa utu wetu wa kale ulifanyaje? Kwa Yesu aliposulubishwa tulisulubiwa naye? Alipozikwa tulizikwa naye? Alipofufuka? Kwa kuna utambulisho. Hiyo ni lugha ya utambulisho mmoja kwenye kazi ya Kristo, kwamba waamini wametambulishwa katika kile ambacho Kristo amekifanya. Tuna utambulisho mmoja. Kwa ubatizo mmoja, mauti yake, tumebatizwa katika mauti yake. Maana neno ubatizo naongelea ni identification language of course. Inaongelea utambulisho, ni kuunganishwa. Hallelujah. Sio wakati wote unapobatizwa unakimbia tu kuwaza maji. Ni language ya Biblia inayozungumza identification. Ni kama vile kwa mfano, of course neno batizo, batizo, batizo katika lexicon ya Wagiriki neno baptizo, baptismos, baptizo na nini linachukua concept ya mfano, unachukua na dish ambalo umeweka rangi kali kabisa nyekundu. Dish umeweka rangi kali nyekundu, alafu ukachukua t-shirt nyeupe safi ukaizamisha kabisa katika ile rangi nyekundu. Kwa pamoja eh? Ukaizamisha kazama mle, alafu ukaitoa ile t-shirt, unapata nini? T-shirt nyekundu. Kwa t-shirt na rangi vimekuwa kitu, that is baptism. Maana yake ni kile kinachofanya a permanent change, kinafanya badiliko la kudumu baada ya kuwa kime, do you understand? So katika Kristo Yesu kuunganishwa na Kristo Yesu kunaitwa nini? Ubatizo. Hallelujah. Kwa anasema aaminie ambako ndiko kubatizwa. Inasema aaminie na kubatizwa, sio vitu viwili tofauti. Aaminie na kubatizwa, na kai katika Greek ni kuunganisha, wakati mwingine sio kuunganisha, wakati mwingine kuelezea tu concept iliyotoka kusema. So aaminie ambako ndiko kubatizwa ataokoka. Kwa kuamini ni kuunganishwa na Kristo, ni kuzamishwa ndani ya Kristo, ama ni kuwa joined na ile kazi ambayo amefanyaje, ameifanya. Kuamini ambako ndiko kufa pamoja naye. Sasa unaelewa concept. Ambako ndiko kuzikwa pamoja naye, ambako ndiko kufufuka pamoja naye, ambako ndiko kuketishwa pamoja naye.
Aaminie na kubatizwa ataokoka. Glory to God. So Paul anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba tulikufa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye. Amen, amen. Tumebatizwa katika mauti yake, maana yake tumeunganishwa katika mauti yake. Hallelujah. Do you understand that? So, hii ina maana ya kwamba mwamini kwa asili ni roho moja pamoja na Kristo Yesu. Amen. Maana anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17, yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. He who is joined unto the Lord is one spirit. So we are one spirit with the Lord. Ni roho moja pamoja na Bwana. Kwa lugha nyingine, possession yake, umiliki wake katika ufufuo ni umiliki wa mwamini. Mamlaka yake katika ufufuo ni mamlaka ya mwamini. Glory to God. Hallelujah. Ni mamlaka ya nani? Ya mwamini. So ninapoenda kwenye uinjilisti, I'm not alone. Ninapoenda kuombea wagonjwa, I'm not alone. Siko peke yangu. Nimembeba ndani yangu, ni roho moja pamoja naye. Maana yake ni nini? Mikono yangu ni extension yake. Yaani mikono yangu ni mikono yake. Mungu anataka kufanya kazi kupitia mimi. Kinywa changu ni kinywa chake. Mungu anataka kusema kupitia mimi. So I bless with my mouth. Ninabariki kwa kinywa changu. Ninaponya kwa mikono yangu. Kwa sababu Mungu ameketi ndani yangu azifanye hizo kazi. Kuna neno moja la Kigiriki ambalo la msingi sana kulizingatia. Meno omone. Limetoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 23. Let us go there. I think that's the verse. Hebu twende pale. Twende pale. Yohana ngapi? 14 ngapi? 23. Very good. Very good class. Very good class. Okay, umefika hapo? Hebu tusome, anasemaje? Ongeza sauti.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake kufanya makao kwake.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nani anasema watakuja? Wanaokuja ni nani na nani? Wanafanya makao nani? Hallelujah. So mwamini ni makao ya nani? Sasa ile neno makao pale anafanya makao, neno mone linaongelea where you stay or you dwell to continue your activities. Mahali ambapo unakaa, you lodge so that you continue your activities. Ni kama mtu amekuja katika mji wa Dar es Salaam, alafu anachagua eneo la kukaa ili aendelee na kazi zake. Do you understand, eh? So sio makao idle, ni kuketi kwa lengo la kuendeleza nini? Shughuli zake. So Yesu katika vitabu vya Injili alikuwa anazifanya kazi. Mnakumbuka eh? Alikuwa anafundisha, alikuwa anaponya, alikuwa anafungua waliofungwa, alikuwa anafufua wafu, si ndivyo eh? Anahubiri habari njema za ufalme. And then katika Yohana 14:12, naomba usome. Yohana 14:12. Nyuma tu hapo. 1 2 3.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Hallelujah. Amini, amini. Yaani very ni msisitizo wa kiwango cha juu. Biblia ikisema amini, Yesu mwenyewe Mungu anasema amini, amini. Alafu ukawa uamini. Imagine. Mungu anasema hivi, amini, amini. Unajua kuna mambo ambayo tunataka tuchukue katika face value yake. Yaani vile alivyosema Yesu hivyo hivyo tuchukue. Sasa imani inataka tuchukue hivyo hivyo. Yesu anasema atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe bahari, anasema itakuwa nini? Hapo hatuhitaji exegesis sana. Haleluya. Tunapaswa kuchukua katika maneno ya Yesu. Atakayekuwa na imani hata kama chembe ya haradali. Haleluya. Haleluya. Sasa amini amini nawaambia. Mtu anasema aniaminie mimi, zile kazi nizifanyazo na kubwa.
Anasema atazifanya kwa sababu mimi naenda kwa Baba. I think we have learned. Mimi naenda kwa Baba ni habari ya kukaa ndani yetu, isn't it? Kwa sababu tutazifanya kazi kwa sababu anakaa nini? So anasema zile kazi nizifanyazo. Alikuwa anafanya nini? Zile kazi zote Yesu alikuwa anazifanya tunazijua, tunaziona kwenye vitabu vya Injili zikishuhudiwa. Si ndivyo eh? Amefundisha, ameponya, amefungua. Tuko pamoja? Etc etc. Amefanya ishara na miujiza. Zile kazi naye atazifanya kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kwa sababu mtu akiniamini, mtu akinipenda, Baba yangu, mtu akiniamini mimi, Baba yangu atampenda. Alafu mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya nini? Makao ndani yake. Haleluya. Neno makao tumesema mtu anakaa kuendeleza shughuli zake. Kwa je, habari ya kuponya, habari ya kufungua waliofungwa na habari ya kuomba pia. Yesu alikuwa anaomba, isn't it? Ni kazi zilizoisha Yesu amemaliza? Ni kazi zinazoendelea. Glory to God. Kwa hiyo katika Kristo Yesu tuna kazi ambayo imekamilika, finished work of Christ. Alafu tuna kazi ambayo inafanyaje? Inaendelea. Kwa hapa ni mahali pazuri sana na muhimu kufahamu, kwa sababu ndugu zetu wengine ambao tunaamini katika habari ya wokovu kwa imani pekee katika Kristo Yesu mbali na matendo, ama ambao tunaamini katika kazi timilifu ya Kristo ya msalaba, kuna kujikwaa katika kuelewa habari ya kazi timilifu ya msalaba au finished work of Christ. So to some it is finished, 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 everything finished. Kwa hiyo prayer finished, tunashukuru tu. Kuhubiri injili, Bwana alishaokoa watu wata. Do you understand eh? Kwa hakuna tena kazi. Anasema Mungu, Yesu alimaliza yote. Lazima uelewe yote aliyomaliza Yesu ni ipi. Yesu amemaliza kazi ya kudili na dhambi na madhara ya dhambi. Haleluya. Yesu amemaliza habari ya kulipa deni ya dhambi ya mwanadamu. That is a finished work. Yesu amemaliza kumweka ibilisi mahali pake katika habari ya kuleta ushindi kwa mwanadamu na kumleta mwanadamu katika eneo la mamlaka yake. Ameshinda kifo na mauti. That is a finished work of Christ. Lakini ameketi ndani yetu kuendeleza kazi alizokuwa anazifanya duniani. Kazi gani? Alikuwa anaponya, anaendelea kuponya kupitia wewe na mimi au kupitia kanisa lake. Are you getting it? Alikuwa anafungua waliofungwa, bado waliofungwa wapo leo, wanahitaji kufunguliwa. Je, kuna wasioamini leo? Kwa Yesu anaendelea kuhubiri injili kupitia sisi. Anaendeleza kazi zake. So ameketi ili aendeleze kazi zake. So tuna mamlaka katika yeye, tuna yeye ndani yetu akiendelea kuzifanya kazi zake kwa jina lake, kwa lugha nyingine, kwa uwepo wake. By his presence in us we can do his works. Tunaweza kuzifanya kazi zake kwa sababu tuna uwepo wake ndani yetu. Hallelujah. Nenda kitabu cha Marko sura ya 16 leo tulikuwa tunasoma. Sasa utaenda pale mbele kuanzia mstari wa 18. Baada ya kumaliza 17 au tutasoma mstari wa 17 tutaendelea 18, 19 na 20. Na ukumbuke kusoma kwa sauti ya ushindi. Glory to God. Mathayo, Marko. Marko ngapi? Mstari wa ngapi? 17, 18, 19 na 20. 1 2 3.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ehe. Ehe. Yes. Yes.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Naam.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe.
Na wale wakatoka wakahubiri kote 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 kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Wakahubiri? Ehe. Haleluya. Kwa Bwana alikuwa nao, hakuwa nao? Anasema wakaenda kote kote, wakahubiri, naye Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara na ajabu. This means what? When we go out, we go with him. Tunapoenda nje, tunaposema na mtu injili, tuko na yeye. Ni kwamba umuoni tu katika macho ya damu na nyama, but Jesus is right there. Ana convict neno lile analitumia, anasema, anahudumu kupitia wewe. Maneno yale yale unaweza huyajui vizuri, lakini anatumia hayo hayo. Roho wa Mungu anashawishi katika moyo wa asiyeamini, Anashawishi unafanya kazi na Kristo. Ndio maana usiogope ku attempt kuombea wagonjwa, kuwafungua waliofungwa, au kusema au kuhudumu katika mambo ya roho ukiwa katika uinjilisti. You are with Jesus. Uko na Mungu ndani yako. Shinda mapepo kila sehemu unakwenda. Shinda magonjwa kila sehemu unakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hii ina resonate vizuri na Mathayo 28 mstari ule wa 20. Anaposema natazama, hebu tuende pale mstari wa 20 au tuanzie 19 kwa utamu wa neno. Mathayo 28 19 na 20. Are you there?
Yes.
Useme utasoma huo mstari. Moja ya sababu ya kusoma kwa sauti ni kukuzoesha wewe kusoma pia kusikiliza unaposoma. Usomaji wa kiwango cha juu wa neno la Mungu sio kusoma kimya kimya. Hii nikupe siri. Usomaji wa kiwango cha juu wa neno la Mungu ukiwa mwenyewe ni kusoma unasikia. Do you understand what I'm saying?
Yes.
Hii usipoelewa leo, Mungu atakujalia kuelewa siku nyingine. Ila ninaomba Mungu akujalie kuelewa leo. Hallelujah. Kwa mazoezi madogo madogo haya yanaanzia katika nyumba ya Mungu. Lengo uzoee uweze kuwa unafanya mwenyewe. Unafanya mwenyewe. Unasoma, sio lazima, sio sauti ya juu ukiwa mwenyewe. You mute a words. Matamshi yanatoka, unasoma, unasoma, unasoma. Ndivyo na ndio utamaduni wa kibiblia wa kusoma maandiko hivyo. Amen, amen. Kia nyumba ya Kiyahudi wanasoma neno la Mungu, sio mtu ametulia hivi. Anafanya kumute, ana mute words. Anatamka maneno. Tuko pamoja? So learn to do that. Na ina nguvu sana kulisema neno la Mungu ukalisikia. Kwa sababu maneno yanaposikia kwenye masikio yako yanaenda wapi? Kwenye kichwa na kwenye hii na moyo huko humu mwetu. Mtango mmoja ameonyesha hivi. Sasa yote ni sawa kwa sababu kwani moyo ni nini? Ni huyu wanyama. Hapo wanasayansi kuambia tueleze moyo ni nini. Kuja na story nyingi kweli kweli. Wafalsafa na wenyewe wanakuja na story. Moyo. Mwingine akasema yani kuna watu wanaimba vitu vya ajabu kweli duniani. Yaani tuache naye. So amen, amen. Tunazungumza kwa habari ya nini? Kusema neno la Mungu. Haya. Mathayo 19, 28, 19. Soma kwa sauti 1 2 3.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kwa amesemaje? Natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa nini? So Jesus, did he leave the earth? Aliondoka duniani? Nada. Hakuondoka duniani. Hatuna mwokozi aliyeokoa akakimbia. Akatuachia msala. Mtajua wenyewe huko chini. Hapa sasa duniani mnao dhiki. Mimi nimeshinda na nimeondoka. Sasa zamu yenu. Pambaneni na hali zenu. Kikomaa ukishinda na kuja kukuchukua. Aliyofanya kazi hapa, akafa hapa, akazikwa hapa, akafufukia hapa, na anafanya kazi na kanisa hapa. Hatuna baba pia ambaye hayuko na familia yake. We have God right in our midst. Tuna baba katikati yetu. Sema tuna baba katikati yetu.
Na Baba katikati.
Hallelujah.
Glory.
So when we gather, tunapokutanika kama hivi, tuna Mungu katikati yetu, tuna Roho wake, tuna Yesu pia. Tunapoenda kuhubiri Injili, do we have the same? Yes. Kwa huu ufahamu ndio ambao tunapaswa kutembea nao. Tunaweza kuwa na ushindi dhidi ya mapepo, miungu, kazi za giza, kwa kujua kwamba yeye yuko pamoja nasi na kwamba sisi ni mone, ni makao yake. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kwa katika familia ya baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Hallelujah. So we are the city of the living God. Sisi ni jiji la Mungu mwenyewe, ni maskani ya Mungu. We are the temple of the Holy Ghost. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na kwa hivyo tunaweza kuzifanya zile kazi. Unasema, nawezaje nikafanya kazi za Roho? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. It is simple as that. Hallelujah.
Nawezaje kufanya muujiza? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa nini? Ndani yako. Wiki iliyopita nisema kwamba namna fulani historia hapa ilitaka kutulazimisha kuamini kwamba kuna watu ambao wamechaguliwa pekee kufanya matendo makubwa ya miujiza, ishara, ponyaji, etc etc. Kwa Wakristo tukawa tunaingia kanisani tukifikiri ya kwamba sisi wengine ni Wakristo wa kawaida, then tuna elite class, tuna klasi fulani ya waamini ambao hao Mungu aliwakusudia tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, wao ndio watatembea katika hayo. Hapana, the word of God saying ishara hizi zitafuatana na hao waamini. So yeyote ambaye amequalify kama muamini anatembea na hizo ishara. Je, kuna neema mbalimbali katika huduma? Yes. Lakini basic kwanza, wote tunaweza kufanya ishara. Amen, amen. Basic kwanza, wote tunaweza kutenda miujiza, tunaweza kuponya wagonjwa, tunaweza kuoperate katika karama zile ngapi? 9. Hiyo mwamini hapaswi kujibakiza nyuma. Kwa habari ya mapepo, yani hakuna mtu ambaye ndio fundi, yeye ndio meja wa kutoa pepo. Kila mwamini anakanyaga nyoka na nge. Glory to God. Sasa just imagine Yuda msaliti alikuwa anatoa pepo. What about you? I want you to think. Yuda mapepo alikuwa anatii, anatimua. Au hamjui Yuda alikuwa anatoa pepo? Yuda alienda kuponya wagonjwa kwenye kundi lile la nini, Mathayo nini, Luka 9 alikuwepo, Luka 10 alikuwepo. Wakarudi kwa fulani, naye akaona Yesu anashangilia kwa taarifa yao kwamba mapepo yanatii. Mambo ya Yuda baadaye ndio yamekuja kuvumbuliwa kwamba huyu jamaa alikuwa kimeo huyu, alikuwa hajanyooka. Baadaye ashatoa pepo, ashaponya wagonjwa. Tuko pamoja? So if Judas was able to subdue demons, what about you? A full-grown man in Christ. Mtu kabisa ndani ya Kristo, a new creature, kiumbe kipya ndani ya Kristo. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Umezaliwa katika hayo mamlaka. You can do more than that. Tulisema kwamba mamlaka yake hayategemei kwamba umekuwa na tabia njema kiasi gani katika Kristo. And this is not to endorse sin. Hii ni kukuonyesha kwamba mamlaka yako hayatokani na wewe. Petro akasema mwenyewe kwa kinywa chake, huyu ndugu mnamuona hapa akiwa mzima na kamili, si kwa sababu ya utakatifu wetu, bali kwa sababu ya nini? Kwa jina lake yeye mliyemsulubisha. Mnamuona yuko hapa akiwa mzima. Glory to God. Kwa hiyo hatutoi pepo kwa sababu ya utakatifu wetu. Hatufanyi kazi hizi hata kuhubiri na kufundisha. It is his grace. Ni utoaji wake, ni neema yake. Sema ni neema yake. Maana sometimes duniani watu wakikuona unafundisha hivi wanafikiri wewe ni mtakatifu, yani umenyoka, ni Mungu yani wewe na Mungu, yani kuna namna, yani wewe yani kusijui. Brothers and sisters, we are normal human beings wenye changamoto za kutosha. Chochote ambacho tunaweza kufanya ni neema yake, ni utoaji wake. Asema naye ametupa huduma ya nini? Ya upatanisho. So when we minister, it is by his grace. Hallelujah. Provision yake. Kwa usijione mnyonge wakati wowote kwa sababu ya hali yako kwa wakati huo yoyote. Ukaona kwamba huwezi kufanya kazi na Mungu kwa sababu hiyo. Huwezi kwamba siwezi kutisha mapepo na mamiungu kwa sababu no, miungu isikuhoji mwenendo wako. Wa kuhoji mwenendo wako anapaswa kuwa Kristo peke yake. Hallelujah. Kwamba kijana wangu hapo unaendaje? Sio pepo, yeye ni nani kwenye familia hii? Shetani ni nani? Ba mdogo. What position does he have in the family? Kwenye familia ya baba na watoto wake, yeye shetani ni nani? Mpaka aanze kushtaki katika moyo wako, aanze kwambia unajua huwezi wewe kufanya hivi. Kuna 1 2 3 anamwambia hey, hayo yote Yesu amelipia msalabani. Deni ya dhambi imelipwa, makosa yangu yamelipwa, na hii kazi nafanya wala si mimi bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na ushuhuda ndani ulio imara ili uweze kushinda wakati ambapo mashaka yanaweza karushwa kwako. Sababu kuna wakati Mungu anakutuma kwenye kazi mahali na unaamka unaenda kwenye kazi mahali, alafu njiani unaanza kupata mishale ya mashaka na hofu. Wewe ndio kabisa ndio watu wanakusubiri wewe ukafanye hiyo. Wewe unaanza kudoubt yourself. Don't allow that. Usiruhusu kabisa mashaka, kwa sababu sio wewe, ni Kristo ndani yako aifanyie kazi. Hallelujah. Sema ni Kristo ndani yangu anayefanya kazi. Hallelujah. Hallelujah. So unaweza ukafanya madai kwa jina la Yesu. Amen.
You can lay claims kwa jina hilo. Mkiomba lolote kwa jina langu. That's it. Mkiomba lolote kwa jina langu. Neno kuomba pale liko kama kufanya claims. Unafanya madai kwa jina lake. So kile tulichokuwa tunakifanya hapa asubuhi kabla ya kuanza kujifunza, of course kusema maneno nini, ni ku lay claims by his name. Amen, amen. Kwa kuna mambo ambayo hata si kwamba unafanya maombi direct kwamba Baba naomba 1 2 3. There are things and situations you just lay a claim, unadai kwa jina la Yesu. Kuna mambo ya kudai hamna? Kuna mambo unadai. Yaani haya unajua hii ni haki yangu, nadai. Nachukua kwa jina la Yesu, kwa sababu sometimes adui anaweza kama ameweka miguu yake tu juu hivyo vitu. Adui amefanya fanya mambo yake, anachezesha tu. Mungu alishatoa, yeye anachezesha tu. What do you do? You claim the mighty name in the name of Jesus. Unadai hiyo. Unachukua, unatosha, unaondoa, unachukua. So you can do that kwa sababu tumepewa mamlaka katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Unaweza kutembea kwa ushindi dhidi ya magonjwa, dhidi ya pepo. Kwa sababu gani? Una mamlaka katika jina la Yesu. Hallelujah. Umezaliwa na yeye. Umetokana na yeye. Isn't it? Kwa ukiri wako kila siku neno la Mungu. Kila siku. Kila siku. Ukiona unaanza kudoubt wewe, sema, anza kusema maneno ya Mungu. Kile Mungu anasema kuhusu wewe. Unasema wazi kwamba mimi niko vile Mungu anasema niko. I am what he says I am. I am what he says I am. I can do what he says I can do. Niko vile Mungu anasema niko. Naweza kufanya kile anachosema naweza kufanya. Hallelujah. Yes. Nashinda kila aina mishale ya hofu na mashaka kwa neno la Kristo. Na nimesema kwa habari ya uponyaji, we receive it every day. Amen. Tulijifunza hiyo, eh? We receive it every day. Whether unasikia au usikii, pokea uponyaji. Hallelujah. Right now pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Hallelujah. Yes, just receive. Hii miili hii ya damu na nyama ipo katika hali ya nini nasema? Iko na hali ya udhaifu. Yaani ni miili dhaifu. Inaugua wakati wote. Uchovu wenyewe ni ugonjwa. Unaelewa hiyo? Kukatika katika nywele au jui ni ugonjwa. Maana kuna mtu unaweza kufikiria wewe ni mzima sana kwa sababu hujaenda hospitali, hujalazwa. Nywele zikiwa zinakatika katika ni ugonjwa. Hamtaki kukubali. Au mtu yuko busy sasa, mimi Mungu mimi sijai kuumwa tangu mdogo mpaka ukubwani. Magonjwa mimi hayanisumbui kabisa. Hapo amevaa miwani. Unajua some people are very funny. Some people are very funny. Sasa mbona mnaangalia wanavaa miwani ndani? Kwani wao ndio wamesema? You people, you are very mischievous. Hao hawajasema. Nasema wanaosema. Hallelujah. Sasa macho kupoteza uwezo wake kidogo ni nini? Ni ugonjwa. Sasa ugonjwa usione kama kitu fulani kama unajua kuna mtu mwingine anasema ni ugonjwa, anaona umemtukana. Sio tusi. Ni hali ambayo ndio binadamu tulionao sasa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba twaugua katika miili hii. Si ndivyo? Tukitazamia. Hallelujah. Amen, amen. Kwa hiyo tunalo tumaini la kuvua huu mwili unaopata changamoto na kuvaa ule usioharibika. Hilo ndio tumaini, na ndio maana tunasubiria kwa hamu na shauku. Nani anataka huu mwili unaosumbua? Unaweza kuamka mara mgongo, mara nini, mara yaani mwili wote unauma. Na ndugu yangu mmoja anaumwa mwili kila siku. Leo atasema hapa, kesho atasema yani hapa, yani hapa, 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 hapa. Kesho sasa vipi? Niko yani kwenye hapa, kwenye hapa. Sasa ndio mwili wenyewe. Tuko pamoja? Mnajifahamu, mmemfahamu huyo ndugu au mjui? Hamumjui. Hallelujah. Assumption is the lowest form of knowledge. Lowest form of knowledge. Don't assume. It will lead to frustration. Glory to God. Hallelujah. So, na mara nyingi kwenye mifano kama hii, mara nyingi wamama wachungaji ndio wanakuwa wahanga. Yaani mchungaji anaweza kutoa mfano sasa, atakuwa mama mchungaji. Wewe, mwacheni mke wangu. So, kila siku unapokea nini? Uponyaji. You need healing every day. Hata ukipiga maombi Maombi umemaliza kabisa hujasema kuhusu afya yako. Itamkie tu, sema leo natembea niko mzima. Kwa sababu unaweza kutoka mzima nyumbani, mchana ukaanza kuvurugiwa tumbo, jioni ukarudi unaumwa. So every day receive divine healing. Hallelujah. Hallelujah. Sema napokea uponyaji sahihi katika jina la Yesu. Mwili wangu unaponywa, damu yangu inaponywa, ninahuishwa tena, narejezwa kama tai, narejezwa ujana wangu kama tai, nina afya kamili, nina uzima kamili, tangu utosi hata unyayo, viungo vyangu vinaponywa, seli zangu zinaponywa, mifupa yangu inaponywa, sukari yangu inaponywa, kila kitu kinakaa sawa, homoni zina balance katika jina la Yesu. Amen, amen. Na afya ya akili iko sawa sawa. Maana wakati mwingine unaweza kuwa na afya mwilini safi, alafu akili sasa kawa kidogo kuna changamoto. So, uko vizuri, energetic. Ila upstairs. Nakuwa changamoto kidogo. Watu wakiongea na kwamba lugha gongana. Kuna mtu mmoja anafanya skits. Anaitwa Mboneke sijui. Mnamfahamu Mboneke? Ile bwana mpaka wenzio wanahisi kama hana akili vizuri. Lakini ni anaigiza tu. Kila mtu akiongea naye hawezi kuwa amesikiliza direct. Yaani kama hajasikia. Lazima urudie mara ngapi? Hauko hivyo katika jina la Yesu. Hallelujah.